Sakata ambalo limetokea limekwenda kugusa hizi engo zote tatu. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri shida ipo ya msingi ipo, na shida ipo kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwa yametokea siku moja kabla mchezo kuweza kuchezwa, lakini na siku ya mchezo maamuzi ambayo Simba walikuwa wameyaweka kama mapendekezo, lakini baadaye Yanga wakaja wakainsist mechi itaendelea kuwepo. Baadaye wakaja wakatoka taarifa kutoka bodi ya ligi kwamba mechi tena hakuna, na baadaye Yanga tena wakaja wakainsist mechi itakiwa ichezwe, na wakafika kiwanjani na walifanya zile hatua zingine pamoja kutokuwa na wale officials. Ukiangalia yale ambayo yalizungumzika na yeye tena ikawa yana shida, unakiri kwamba kuna maeneo Simba hawakufuata utaratibu, ambao kufuata utaratibu pengine kulichangia kutokea hiko ambacho kimefanya nini kimetokea, kwa maana hizo rabsha. Alafu unakuja tena unaisha mchezo. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kilikuwa kina ukakasi, ila kwa sababu mimi kwa mawazo yangu nafikiri tulishazoea kwamba watu watapiga kelele siku mbili tatu, tutakaa tena mezani, tutaitana, zitakaa busara, tutaendelea. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo haya yanayoendelea kwenda kasi sehemu nyingine, kimsingi hawakujiandaa nayo.